Okay, vile mnajua ni Gaucho, ghetto president. Nataka niongee na election board ya grassroots election hii ya ODM ambayo itakuwa tarehe 27 kuhusu vijana ambayo wataenda kutafuta na wanaenda kucompete kwa hii election. Naomba party, wale watasimamia party election board ya grassroots election ya kwamba mupee au vijana nafasi. Vijana wengi wanataka kucompete na wanataka free and fair. Msiende, watu wasiende ni kama tayari wako na candidates wao. Wapee hao vijana equal nini. ODM wasifanye election vile party zingine walikuwa wanafanya, wawache au watu waende ili party kuwe na nguvu kutoka chini, especially youth. We need more youth. Na iko watu ambayo wamekuanga hapo, hawataki watu wengine wakuje. Tunataka chair ladies ambayo wanaweza interact pia na wasichana huko chini. Please muwache party ifanye election ndio ikuwe na nguvu. Sasa hivi vijana wengi sana wako na moral kutoka Kibra, youth wa Kibra huko wanataka wabadilishe election, wanataka kubadilisha uongozi. Korogocho the same, Ruaraka the same, huko Embakasi North, Embakasi South, Embakasi East, Embakasi zote, Dandora wapi, kila mahali wao vijana wanataka kunini. Nimemeet na wale vijana ambao wanaenda kwa election kadhaa, nimemeet nao, wengine wamenipigia simu, wanaomba ya kwamba mkuwe fair kwao, wacheni hao vijana ambayo ni Mbogi Genje wachukue leadership ya youth, wale vijana ambayo wanaweza ongea lugha yao vijana. Baba anataka vijana kwa party, tunataka vijana vibrant, vijana ambayo wanaweza ongea nini, ili tupee vijana wengine pia nafasi waongoze. Isikuwe tu ya kwamba ni ile the same same team wanatoka kutoka youth leader wanaingia kwa chairman. Hawako perform kama wako youth leader, wanaenda kufanya nini kwa chairman? Mtu anatoka kwa chairman anataka tena kuwe secretary ama treasurer. Hapana, mjaribu kubadilisha hii election, hii election ni kuwe na sura ingine. Since ODM ianzishwe 2007, tunapata mtu amekuwa kwa party leadership since mpaka leo, ameona election zaidi ya nne, na yeye ndio chairman ama chair lady ama youth leader. Enough is enough. Peeni vijana wengine nafasi. Hata mimi Gaucho sijai kuwa kwa leadership yote ya party, sijai kuwa youth leader ya ODM, sijai kuwa mahali popote, na niliwachanga ili wengine wafanye. So hata mimi sahii si compete, nimewacha vijana wengine wakuje pia walete kitu mpya katika party. Na mimi naomba chair ladies, machairman, manini wale wamekuwa, peni watu wengine nafasi ili ODM ikuwe vibrant kutoka kwa grassroots, especially hao vijana mliwawekea pesa mingi sana. Eti mtu ambaye anasimama chairman, youth leader ya account ya constituency ni 20,000. Au vijana mnajua mwako na challenge ya pesa. Inamaanisha wengine walikuwa wanatengeneza hiyo sheria ili fungia hao vijana wasitafute viti, but vijana bado wameng'ang'ana wakatafuta hiyo pesa wataweka. So please mwaweke wa participate. Ikuwe wewe ni Mkikuyu, Mkamba, Kisii, nani, Mluya, Mcoast, Mduruma, Masai, nini, ODM ndio party ambayo inaweza wakilisha kabila yote. Isikuwe ya kwamba wengine watakaa kwa kona, mnagawana viti kulingana vile Mluya, vile mtu ako loyal kwako. Wacheni watu waende kwa debe. Hiyo mambo ya consensus ndio wengine mtapea kijana microphone, vijana wengine wamjui, eti wanasema huyu ndio youth leader wao. Wacheni hao watu waende kwa election, waende wapambane huko kwa election. Ule kijana ameshinda, wacha ashinde akuje. Unaona, especially kwa hii chair lady, chairman na youth leadership, muache hao watu waende kwa debe ili party wapate nguvu na party ipate nguvu na ipate sura mpya. Mimi nasema ni youth for youth, youth tusupportiane, youths wakibambana vizuri, mimi najua in 2027 tunaweza pata youth governor, tunaweza pata youth senate, tunaweza pata youth women rep, tunaweza pata youth MPs, tunaweza pata youth MCAs. Kiti ambayo tuwezi gusa ni kiti ya president. Unaona, hiyo kiti ya president ndio mtu afai kujaribu hata kuota ndoto kama hiyo. Unaona, hiyo hapo ni Raila Odinga atatuambia ni nani Ndio atakuwa hapo. Hizi viti zingine yote vijana wapambane. So mimi naomba party yetu muwache vijana, musiwache ukarabati, na wale pia wasa participate, wasa sukuma party. Hata club inakuanga watu wanapatanga injury, transfer inakuanga, wengine wanapelekwa loan, mkubali wengine wakuje. Iwezi kuwa miaka zaidi ya 20 ni watu wawili tu kwa constituency wanaimbwa, kwa ward wanaimbwa, kwa county wanaimbwa. Enough is enough. Mwacheni vijana Nairobi, Mombasa, wapi, Kisumu, Homa Bay, Migori, kila mahali muache vijana waende wa participate, watafute hii kiti. Hii mambo ya oh sijui hii ilienda nini nini, muachene nayo. Vijana, enough is enough. Mtu asikuletee ujinga. Kama ni ujinga, wache tembee na ujinga. Mimi kama ghetto president Gaucho nahitaji kijana ule atashindwa na ule atashindwa na ule atashinda ni rafiki yangu, ule ata lose pia ni rafiki yangu. Sita egemea upande yoyote. That's why sijatembea kwa constituency mingi, sijatembea kumeet na vijana group mingi, lakini mimi naongea na vijana wengi kwa simu, wakitaka advice yangu nawaambia, lakini muwache vijana waende kwa hii kitu. Ikiendelea poa, baba atapata vijana wengi, atapata youth wengi, atapata wamama wengi ambao watarudi kwa chama. Iko wale wamechukua hii chama kama private party ya mwili yao. Wacheni vijana wapambane, tupate uongozi mpya. Asanteni, Mungu ibariki chama, ibariki vijana wenzangu, musipigane, muweke amani, lakini malo jinga inatakana itembee. Asanteni na Mungu. Mimi mko na blessings zangu, nyinyi wote ni wangu, nyinyi wote ni marafiki wangu, watu wache wakutane kwa debe. Asanteni na Mungu awabariki.